Kwa majina anaitwa Frank Majige, ni katibu wa kikundi cha Geita Vijana Kwaya. Ninaanza tu kwa kusema kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba tushukuru kwa kila jambo. Hivyo tunao kila sababu ya kumshukuru Mungu hata katika jambo hili. Kiukweli na kiuhalisia ni kwamba mioyo yetu imeumia sana, mioyo yetu imeinama kwa huzuni, lakini hatuna namna ya kuweza kufanya. Tunaumia kwa sababu Adamu alikuwa ni kiungo kikubwa sana kwenye kikundi cha Geita Vijana Kwaya. Alikuwa ni kijana ambaye ni wa kipekee sana. Ni kijana ambaye kwanza niseme tu alipenda kumtumikia Mungu, achilia mbali kipaji alichojaliwa cha mziki, kupiga magitaa na hasa gitaa la besi. Kwa kweli tumepata pigo kubwa sana ambalo kimsingi kulielezea wakati mwingine inahitaji upate ujasiri wa hali ya juu sana. Binafsi namkumbuka Adamu kwa mambo mengi sana, lakini ningependa nizungumzie jambo moja kubwa ambalo tulikuwa tunajaribu kulifanya kwa kipindi cha siku za hivi karibuni. Siku za hivi karibuni Adamu alikuwa ni mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba kikundi kinafanya mambo makubwa mawili. Kitu cha kwanza ambacho Adamu alipenda kukiona, alipenda kuona kwamba vijana kwaya tunapata vyombo vya kisasa zaidi, na of course katika hili alijaribu kufanya kazi kubwa, akasearch katika mitandao na akaileta follow up ile ya vyombo ambavyo alikuwa amevipata, akavileta kwenye uongozi na viongozi tukawa tumekaa. Kwa hiyo of course ni kitu ambacho tunaweza tukasema kwa namna moja au nyingine kwamba kilianzia kwake. Lakini kitu kingine cha pili ambacho ninaweza nikasema, Adamu alipenda kuona vijana wanajifunza sana mziki. Ni kitu ambacho mara nyingi alipokuwa akipata nafasi ya kuzungumza kwa masikio yangu, lakini kwa masikio ya kila mwanakwaya wa vijana kwaya, aliweza kusikia. Alitamani kuona watu wanajifunza mziki, alitamani sana, alitamani sana, na kuna wakati mwingine pia alisema kwa ujasiri mkubwa sana. Adamu kwa kweli ni pengo kubwa sana, pengo lisilokuwa na mfano ambalo kuzibika kwake itakuwa ni kazi kubwa. Adamu, kitu kingine labda niseme tu, alijaliwa kipaji cha kipekee sana. Adamu alikuwa na vidole vya ajabu, vidole vyake viliweza kupiga mziki ambao kiukweli hata kama uko madhabahuni unaimba, ulikuwa ukisikia ule mziki ukipigwa unasikia kama nywele zinasisimka. Binafsi mimi alinibariki sana alipokuwa akipiga gitaa la besi, japo alikuwa na uwezo wa kupiga solo pamoja na kinanda, lakini kwangu mimi nilibarikiwa sana pale alipopiga gitaa la besi. Ni pengo kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Tumeumia sana, na kinachoendelea kuumiza zaidi, nakumbuka Jumatatu muda mfupi kabla mauti hajamkumba, binafsi kama kiongozi wa kikundi ni pekee ambaye nilibahatika kuwepo katika mazingira yale ya hospitali. Kwa hiyo kweli siwezi nikasema sana, ila inaumiza sana, lakini tunamshukuru tu Mungu kwa yote. Tunamshukuru tu Mungu kwa yote, hatuna namna zaidi. Tutamkumbuka kwa mengi mazuri aliyoyafanya. Alikuwa ni kijana mmoja mcheshi sana. Adamu ulikuwa ukikaa naye, yani unajisikia kweli nimekaa na mtu anaweza kaingiza kitu ambacho mkashare, na mwisho wa siku mkapata kitu ambacho kikaleta impact ambayo ni nzuri kwa siku za usoni, na hasa kwenye kikundi cha Geita Vijana Kwaya. Kwa hiyo sina la kusema zaidi, mimi namshukuru tu Mungu kwa yote.